Utajihisi vipi?
Kivipi?
Nakuomba mwanangu, sitisha hii harusi, usiolewe na Roy, utakuja kujuta.
Niache nijute mama. Hayo yatakuwa ni makosa yangu na sio yako.
Doris mwanangu, nikiwa kama mama yako nakwambia, achana naye.
Mama, Roy atanioa. Utake ni hivyo, usitake pia ni hivyo hivyo.
Na hiki umesahau, chukua na umesahau nini? Chukua. Chukua.
Unafanya nini?
Na wewe unafanya nini?
Nilidhani hautakuja harusini.
Na mimi nidhani hutaalikwa kwenye harusi.
Aka. Mimi nimealikwa na mtu ambaye ananipenda sana, Bi Sikitu.
Hivi na wewe unataka kuolewa?
Soon. Very soon.
Ukiolewa shoga yangu, usije ukanisahau kunialika. Tena itakuwa muda mwafaka kabisa kumuita yule bwanako Barafu. Hebu nipishe huko.
Bi Sikitu, haujanijibu swali langu.
Lipi?
Hapo ulikuwa unafanya nini hapo kwenye madhabahu?
Nakwambia haya kuhusu. Tena tukikutana mbele za watu usiniulize. Nimeshakwambia mara ngapi huwezi kusikia. Hebu nipishe mimi huko.
Hata hivyo leo najihisi kama princess.
Definitely. Unataka uwe kama malkia, especially mbele ya Roy.
Huyu naye amealikwa na nani hapa?
Ni mimi hapa. Ile kadi ilikuwa ni kadi for two, kwa hiyo nikaona sio vibaya kama nikimwambia nije naye.
Kwa hiyo Tanzania nzima umetafuta mtu wa kuja naye, mwanaume umekosa kuja naye ukaja na huyu.
Hush. Katika siku yako ya leo, bibi harusi hapaswi kuongea sana. Unatakiwa utulie, relax. It's a big day. Ningekuwa na wasiwasi na mama yangu, Bibi Sikitu.
Mamangu, umemwona?
Oh yes. Nafikiri nimemwona kwenye mahema. Mpaka nikawa najiuliza, hivi Bibi Sikitu amefuata nini hapa? Hivi yeye ndio mchungaji wa kuwafungisha ndoa leo? Ama ndio mtu akihakikisha kwamba nyie mnaondoka pamoja?
Jojo, naomba simu yangu.
Doris, umeanza tena.
Jojo, please, naomba simu yangu.